Gani umeridhika na ya majina ambayo umeyaona katika hivi vipengele, ama kama kuna ambaye ulitamani umuone hayupo?
Kwenye kipengele cha wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa msimu NBC Premier League msimu uliopita 23-24, nilikuwa natamani kuona majina ya Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya.
Ndio. Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya.
Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Yeah. Na mimi mchezaji nakuwa namtathmini kwa vitu vingi, lakini nakuwa naangalia zaidi impact anapokuwa uwanjani na pale anapokuwa anakosekana kwenye uzi wa timu anayoichezea vile vile. Ni kwa kiasi gani timu inaathirika kutokana na uwepo wake na kutokuwepo kwake. Kwa hiyo nafikiri kwa kiasi kikubwa sana hata inapokuja issue ya numbers, mimi naangalia kwanza ukubwa wa numbers una matter of course. Volume inapokuwa kubwa, goli 20, 15 zina matter. Lakini pia hata panapokuwa na wastani wa magoli machache lakini yanayokuwa na athari kwenye kuamua baadhi ya mechi, kwangu mimi pia ina matter mchezaji ambaye anaweza akawa na magoli ambayo yanaleta impact kubwa. Kwa hiyo mimi huwa naangalia kiujumla impact, performance, lakini hata kwenye swala la numbers ambalo watu wengi ndio waumini wa hilo. Kwa hiyo issue ya Aucho, Aucho ndo mchezaji pekee wa kikosi cha kwanza cha Yanga ambaye hajapoteza mchezo wa ligi akiwa amevaa uzi wa Yanga msimu huu. Mechi zote mbili ambazo Yanga wamepoteza, Aucho hakuwa sehemu ya kikosi. Na Aucho, umuhimu wa Aucho saa nyingine ni kama vile, sio kama watu hawauoni, lakini unajua kuna kitu tunaita spotlight. Tumeshaona spotlight ikienda kwa Pacome, Azizi, Max. Lakini wale kitu ambacho wanakifanya kuelekea mbele, mwafaka na msingi wote unaanzia kwa Aucho. Mimi sina shaka mchezaji ambaye anaweza akawa anaongoza kwa zile second assists kwenye ligi kuu anaweza akawa ni Khalid Aucho. Kwa maana yule anayekwenda kutoa pasi ya usaidizi, pengine pasi ya awali ya kuweza kumfanya akawa kwenye maeneo hatari alipokea kutoka kwa Aucho kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu namna ambavyo Aucho anacheza, unajua, naweza nikamfananisha au naweza nika refer na uchezaji wa kiungo mmoja wa Kiholanzi, Ahmed, yule Tijjani Reijnders. Nilipokuwa natizama Euro akiwa na uzi wa timu ya taifa ya Netherlands, ulikuwa unawaona wale Holland, kuna Gakpo, Denzel Dumfries, Simons, Bergwijn. Wale watu wanne wakati timu inafanya build up, ulikuwa huwaoni kabisa kuwa na haja yoyote kuja kushuka kuja kuchukua mpira kutoka kwenye kiungo cha chini, kwa sababu walikuwa wanaamini kutokana na uwezo wa Tijjani kuwatafuta wote kule mbele, yani kwamba mnaweza mkawa mmerundikana wote nyuma ya viungo wa timu pinzani na bado mkawa mnaamini kwamba kiungo wenu mmoja wa chini akawa na kile kisu cha kuweza kupiga pasi ambazo zitamfikia yoyote kati ya nyinyi wanne ambao mnajaribu kwenda kushambulia. Ndio kitu ambacho Aucho pia anaweza kakifanya. Aucho anapokuwa na utawala mchezo, timu ikiwa inakwenda mbele, anawapa luxury Mudathir, Azizi, Pacome, Maxi wote kubaki juu wakiwa wanaamini kwamba pasi yoyote inaweza ikafika kwa yoyote katika mazingira yoyote. Kwa hiyo umuhimu wa Aucho unaweza usiuone kwa sababu pengine unaweza ukasema labda assist ziko wapi, lakini baadhi ya matukio mengi ambayo Azizi amefanikiwa kupata mipira iliyokufa ilikuwa ni baada ya Aucho kuweza kuwasachi katika maeneo hatari, wakawa wamefanyiwa madhambi karibu na lango, madhara mengine yakafanywa na wengine wakafunga na wakaonekana ndo wamefanya, lakini kila kitu na mzizi na msingi wote ulianzia kwa Aucho. Lakini inapokuja issue ya Mudathir, Mudathir ukijaribu kuangalia magoli ambayo ameyafunga, Mudathir amekuwa ni mchezaji ambaye ameamua mechi nyingi kwa upande wa Young Africans. Yani amekuwa very decisive. Ukitoa mchango wake wa magoli karibu 4 tu, basi ni karibu alama 10 Yanga wangeziangusha kama sio mguu wa Mudathir kuhusika kwenye baadhi ya magoli ambayo amefunga. Kuna goli dhidi ya Dodoma Jiji, kuna goli dhidi ya Namungo, kuna goli la ushindi dhidi ya Mashujaa na kuna assist aliitoa kwa Gwede dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Yote hayo ni matukio ambayo yamehusisha mguu wa Mudathir. Kwa hiyo mguu wa Mudathir peke yake unaweza ukawa ukiutoa, pengine kuna hata alama 10 na zaidi ambazo Yanga pengine wangezidondosha kwenye mazingira magumu ambayo walikutana kwa baadhi ya wapinzani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao mimi naamini impact yao ni kubwa sana kwenye namna ambavyo timu iliweza kutoa performance kikamilifu. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa na impact kubwa, niliamini kwamba pengine walipaswa kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanawania hii tuzo.
Unajua, nafikiri kilichomhukumu Aucho ni idadi ya mechi alizocheza,
Sina hakika kwa sababu
sababu alikosa mechi.
No, Ahmed. Aucho kacheza mechi 20 za ligi msimu uliopita. Kama hoja ni hiyo, Diarra kacheza mechi 21 za ligi msimu uliopita.
Diarra akacheza mechi 21.
Mechi 21, Aucho kacheza mechi 20. Hakuna tofauti yoyote kubwa.
Kwa mechi 30 hapo hakuna tofauti kubwa.
Ni mechi moja na Diarra anawania tuzo.
Okay. Basi sawa. Hayo ni maoni ya Bwana Hatim. Alitamani kuona wachezaji wawili ambao walifanya vizuri msimu uliopita lakini hawajaonekana katika orodha hii. Wewe unadhani nani alipaswa kuwepo na hayupo? Tarejea baada ya muda mfupi, nitasoma comments zako.
Basi lipia miezi mitatu hiyo.
Na mahamri na mahamri.
Bwana, nawajua Tecno nyie.
Tayari ya watu.
Na mchana. Kamera yake ushaishika.
Kiungo mshambuliaji.
Pale wamekuwa viungo vyote vimewekwa, viungo vyote vimewekwa.
Tokea pembeni. Mzuiaji, mshambuliaji.
Darasini pale iliki. Vimewekwa vyote pale pale vimewekwa.
Labda kwa sababu kuna nyakati baada ya Alassane kuumia Azam alikuwa anamtumia kama false nine.
Force number 9, sio?
Lakini hapo hapo mtu anapokuambia Kipre sio kiungo inabidi akueleze ni mchezaji wa nafasi gani.
Anasahau, anafikiri unajua hapa watu wanafikiri anakaa kiungo mkabaji. Ama holding midfielder sijui, unafikiri ndio watu wa aina hiyo. Lakini kiungo chote kile, sio? Kiungo mzuiaji, kiungo mshambuliaji.
Mshambuliaji wa pembeni, wa katikati.
Ukiweka pia hata kiungo mchezeshaji pia, wote wanastahili kuwepo hapa.
Ukishaanza na neno kiungo, yaani wewe ni mzuiaji, mshambuliaji
Kiungo tu.
Au ukitaka kuwarahisishia ambie kiungo wa chini au kiungo wa juu.
Siku hizi inakuwa rahisi hivyo.
au wa pembeni,
Kiungo wa chini kwenye double pivot wanaocheza dimba la chini na wanaocheza dimba la juu, wote ni viungo hao.
Na wacheza juu. Kwa hiyo awe anatokea kushoto, kulia, katikati, huyo ni wa juu.
Katikati huyo ni wa juu. Wakishakuwa wanacheza kwenye duara kuja chini, huyo ni wa chini.
Chini hapa, kiungo wa chini. Kwa viungo vyote vinakutana hapa. Kwa tumeelewana bwana.
tafuta chagua mmoja.
Nachagua mmoja, yupi alistahili zaidi? Omari Mziva, Omari Mzia anasema tatizo Aucho nidhamu ndogo, ndio maana ashawishi wateuzi. Haishiwi kupiga watu viwiko. Anasema hivyo. Nidhamu inaweza ikawa inasababisha pengine Aucho kukosekana. Mohamed Selemani Hassan anasema wanaoteua wachezaji wanaowania tuzo wasiteue wachezaji kwa kubalance, wateue kutokana na ubora. Kwenye hizi tuzo huwezi ukamwacha Aucho, Mudathir pamoja na Pacome. Kamuongeza mwingine. Kaongezwa Pacome hapa.
Anuari au Atim anakuwaga na takwimu hizi, anaweza katueleza Pacome kakosekana au kacheza mara ngapi msimu jana?
Pacome kwa sehemu fulani ya msimu uliopita kwenye ligi alikosekana. Pacome pia ukijaribu kutizama na numbers nzuri, goli 7, assist 4. Lakini nafikiri kulingana na impact ambayo mimi nimeiona, mimi ningeweza kumchukua Max Nzengeli above Pacome kwenye ligi. Kama ingekuwa ni kuchagua tena mtu mwingine, manake bado ningeenda na Max pengine juu ya Pacome.
Ukimwangalia Pacome yeye ana goli 7 assist 4, lakini pia na yellow card 1, michezo 23. Dakika ambazo amehusika ni 1548. Wakati ukija kwa Maxi, yeye kwa upande wake na yeye katika michezo ambayo amehusika ligi kuu ni michezo 29, dakika 2331, ana yellow card 1, assist 2, goli 11.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo upande wa numbers na maeneo anayocheza bado Max yuko juu.
Start Data anasema labda adhabu ya kufungiwa mechi tatu kutokana na utovu wa nidhamu imechangia kutokuwepo. Alafu Is Vibes anasema Aucho na TFF wakae chini kisha wamalize tofauti zao.
Hizo ni takwimu za nani za kufungiwa mechi tatu?